Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wanaendelea na maandalizi yao ya msimu ujao huko mkoani Arusha katika kambi yao ya wiki mbili. Katika maandalizi hayo, Simba jana jioni walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga, ambao nao wapo katika maandalizi ya msimu ujao wa 2021-2022. Kwenye mechi hiyo Simba na Coastal Union, licha ya kufanya mabadiliko ya vikosi, mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mchezaji wa Simba Bernard Morrison, ambaye alianza katika kikosi cha kwanza katika nafasi ya beki wa kulia, alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo huo. Beki wa kati wa Simba Josh Onyango ndiye mchezaji pekee, kwani aliweza kucheza dakika zote 90, lakini wengine wote walifanyiwa mabadiliko. Wakati huo huo, kipa Jeremia Kisubi alishindwa kucheza mchezo huo, kwani aliambia benchi la ufundi kwamba anasikia maumivu mwilini mwake. Beki Abdi Banda aliyekuwa anacheza soka la kulipwa nchini Afrika Kusini katika klabu ya Highland Park ameonekana akiwa mazoezini na timu ya Mtibwa Sugar inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara katika fukwe ya bahari jijini Dar es Salaam, na mchezaji huyo alikuwa sambamba na wachezaji wenzake wakiendelea na mazoezi. Kupitia mtandao wa Instagram wa timu hiyo ya Mtibwa Sugar imeposti kuwa tayari imefanikiwa kumnasa beki huyo hali na atakuwa msaada mkubwa msimu ujao kwenye ligi hiyo. Abdi Banda anaungana na mchezaji Said Ndemla ambaye yeye ametoka Simba Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja na atakuwa na timu hiyo msimu ujao. Timu ya Yanga inategemea kuingia uwanjani kuumana na Rivers United kutoka nchini Nigeria tarehe 12 mwezi huu, na mashabiki wa timu hiyo wamekuwa wakiwapa moyo wachezaji wao, kwani baadhi ya nyota wakubwa kutoka katika kikosi hicho kushindwa kuwa sehemu ya mchezo huo. Ikumbuke kuwa Yanga ilipoteza mechi yao ya kirafiki ya kimataifa na hiyo kuwa kama ishara ya mwanzo usio mwema. Sports Gallery ya Furaha TV ilikutana na shabiki wa timu hiyo na alikuwa na haya ya kusema ikiwa ni hamasa kwa timu yao.
Yacouba ataukamata, atampasia Kiberenge. Yesu, wajina wa Yesu.
Kiberenge.
Yesu akichukua pale atapiga juu, anakuja kumkuta Kaseke yuko pale. Kaseke anaorudisha kwa Yacouba. Yacouba akiurudisha anampasia mwanetu Makambo, Makambo anaweka. Inagonga mwamba, inarudi. River wanachukua sasa, wanaupiga mbele, anaenda anakutana na Shomari Kibwana. Shomari Kibwana anamziwia mtu pale. Akimzuia mtu, kuna mtoto anaitwa Dickson Job anampasia. Akimpasia Job anaupiga tena mbele. Mbele anauchukua mwanetu Jesus, Jesus anawakimbiza, akiwakimbiza anapiga kati, akipiga kati anauchukua nani? Yacouba. Yacouba akiukamata anampatia Makambo, Makambo anajaza, wananchi tunashangilia tu. Wajaze. Ndivyo namuomba bosi, ndo zawadi kubwa atupatie, kwa sababu uwepo wake yeye na upole wake, hata Mwenyezi, kwanza ni mtu ana roho nzuri, hata Mwenyezi Mungu atasimama upande wake. Bosi, kiukweli nakuomba kama utaipata hii interview, nakuomba uje uwanjani na uingie kule kwenye vyumba, uwaambie wachezaji kwamba mamilioni mamilioni ya wanayanga wanahitaji furaha siku ya Jumapili. Hiyo itakuwa ni dau kubwa tosha. Sasa kuna mtu atamkataa Haji Manara? Haji Manara yule ni mtoto wetu, tumemzaa wenyewe, tumemlea wenyewe, tumesomesha wenyewe. Kule ameenda kutafuta ugali na amerudi nyumbani baada ya kuwa amekipata alichokuwa anakipata. Sasa hivi Haji anakula hata kikaa nyumbani, kwa sababu tulimpeleka aende akafanye kazi na alichokipata amerudisha nyumbani. Alikwenda kutafuta umaarufu Simba ili kwa miaka hii aje ainue Yanga kwenye mambo ya kusema, kwenye mambo ya kuhamasisha, kwenye mambo ya kuambia wananchi wakajaze uwanja, na utaona kitu kitakachofanyika.